Habari, karibu kwenye chaneli yangu. Kwa majina naitwa Mary, karibu sana. Kama ni mgeni na kukaribisha, na kama ni mwenyeji na kukaribisha tena, asante sana. Kama bado hujasubscribe, naomba ukafanya hivyo, na pia unisaidie kushare video zangu kwa ajili ya chaneli yangu kuendelea kukua. Asanteni sana. Na leo ninataka kuongelea kwamba watu tusipende kung'ang'ania vitu au mazingira fulani. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu unaweza ukakuta labda mtu kuna kitu ambacho unakipenda sana kwenye maisha yako na umeshajiwekea asilimia zote kwamba hichi kitu ndivyo ambavyo yani kitaendana na maisha yako, lakini kumbe wakati unang'ang'ania hivyo vitu unakuta Mungu amekuandalia kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi ya kile ambacho wewe unakuwa unang'ang'ania, lakini kwa sababu akili yako inakuwa iko fixed kwenye lile eneo, wewe unaona kwamba labda nikikosa hichi kitu labda maisha yangu yataharibika, nikikosa hichi kitu labda sijui, yani unaona kama ulimwengu wako utavurugika moja kwa moja, lakini sio kweli. Pale ambapo unakuwa uko kwenye situation fulani, labda ni kazi au ni mahusiano au ni ndoa, lakini ukaona kwamba haikuserve vile ambavyo wewe uli expect kwamba kile kitu kikuzalie matunda, au haikupi ile furaha ambayo wewe ulitegemea kwamba labda kupitia hii kazi au kupitia labda hii ndoa au kupitia labda mahusiano fulani ya marafiki labda yatakupa furaha fulani, au ulikuwa una expect kwamba yani kuna hatua moja yatakutoa kukupeleka hatua nyingine, na ukakuta haikupi vile ambavyo ulikuwa umefikiria kwenye akili yako. Na hata kama umejitahidi sana kuyatunza hayo mahusiano, hata kama umejitahidi sana kutunza, iwe ni kazi au ni chochote kile unachofanya, ni biashara, unajitahidi kukipambania kwa hali zote ili kuhakikisha kwamba yani mahusiano yale au kile unachofanya kinaenda mbele, lakini unakuta mara zote unapojaribu au unaweka effort nyingi, kinakuwa hakiendi kama vile ulivyotarajia. Kadri vile unavyong'ang'ana kuwepo pale, unakuta kwamba inashindikana, labda unazidi kuumia, labda unazidi kuwa kwenye torture zaidi siku hadi siku. Na wengine unakuta hata unakazana ni kuomba, ni kufix kila siku, lakini bado unakuta haupati yale majibu ambayo ulikuwa una expect, na mwisho wa siku inakulazimu labda kutoka, au inakulazimu labda kuacha yale mahusiano, au inakulazimu labda wewe kusimamishwa kazi au kuacha ile kazi. Najua mara nyingi huwa tunapitia kwenye pain kubwa sana pale ambako mtu unapoteza kitu, yani au maumivu hayaelezeki. Mtu unakuwa unaumia, unajiuliza maswali mengi, ni kwa nini imekuwa hivi, ni kwa nini imekuwa vile, na jitihada zangu zote, lakini bado majibu yamekuja kuwa hivi yalivyo. Mimi ninapenda kukushauri usichukie wala usikate tamaa wala usione kwamba ndio mwisho wa maisha. Inawezekana ile chapter imefungwa ili wewe upate mwanzo mpya, ili wewe upate kile kitu ambacho kinakupa furaha. Kwa hiyo siku zote jitahidi kuwa positive, na siku zote unavyoona kwamba mlango mmoja umefungwa au unapoona kitu ambacho ulikuwa unakitarajia sana au umekiweka sana manani kwenye maisha yako, unapoona kimefunga au kimekataa au umeondoshwa pale kwa kutaka au kutokutaka, bado mtu usijisikie vibaya. Jua kwamba kuna mlango mwingine ambao ni bora sana, unaenda unafunguliwa mbele yako. Kweli hata ukikaa chini ukafikiria vitu ambavyo vimewahi kukuumiza, unavyoumia pale unavyoachana, unavyoumia pale unapoacha kitu fulani na ulikuwa hauko tayari kukiacha, fikiria tu kwenye maisha yako ni vitu vingapi ambavyo ulishawahi kuviacha hata ni nyuma ya pain. Once unavopona kwenye yale maumivu, once unapoachilia, unavyosema basi kama imetokea hivi, huwa mara nyingi kuna mlango ambao ni bora sana unafunguka, na baadaye ukikaa chini ukiangalia unajiuliza, hivi nilikuwa ninalia nini? Hivi nilikuwa ninang'ang'ana nini pale kwenye ile eneo? Maana unaona kumbe maisha bado yapo, maisha yanaendelea na maisha bado yanaendelea kuwa mazuri sana. Kwa hiyo na wito wangu wa leo, using'ang'anie sehemu ambayo unaona haikupi yale majibu ambayo wewe unayataka. Usipende kung'ang'ania, maana mwisho wa siku utaendelea kuumia, utaendelea kupitia vitu vigumu na vitakuumiza, na wengine hata wanaenda kupoteza maisha yao, wanakufa nyuma ya kujiposition kwenye eneo ambalo ulikuwa hutakiwi. Ukiona kitu unajaribu, umejaribu njia hii imeshindikana, umejaribu hii imeshindikana, umejaribu ile imeshindikana, basi kiachilie, gundua kwamba kile hakikuwa kwa ajili yako. Bora tu ulikipa Yale mapenzi yako yote na au ulifanya kwa uwezo wako wote, kwa nguvu zako zote, ukitegemea kwamba utapata matokeo fulani, lakini kama imeshindikana, bado usijisikie vibaya wala usiumie wala usione kwamba umepoteza, labda una bahati. Hapana, bahati yako ipo, yamkini sio hapo, lakini iko sehemu nyingine. Ni wewe kuwa tu positive, hakikisha unapona na unasamehe basi na kuendelea, na usilaumu mtu kwamba labda ni fulani ndo amesababisha imekuwa hivi, au ni fulani amesababisha, au ni fulani, au kitu hichi kilinipotezea muda. Hapana, ulikuwa pale kwa ajili ya kujifunza, ulikuwa pale kwa ajili ya kugundua kitu fulani au kugundua jinsi ya kuapproach situation fulani. Labda ulivyokuwa umeiapproach ilikuwa uko vibaya, labda ni Mungu anakufundisha jinsi ya kuapproach tena ukiwa na ufahamu mwingine, ukiwa na akili nyingine. Kwa hiyo mara zote nashauri uwe tu positive, najua kwamba kuna mlango mwingine ambao utaenda kufunguka na ni mzuri zaidi, na trust me, ukipona vizuri na ukakubali kwamba hii ilikuwa ni lesson of life, kwamba nimejifunza kitu fulani na next time nita approach kwa namna hii, kuna baraka nyingi zinakuja upande wako na kuna furaha kubwa sana utaipata na utajuta hata hivi nilikuwa nafanya nini. Asanteni sana. Kama umependa video hii au umepata chochote, please nisaidie kulike, acha comment yako na nisaidie kushare kwa groups mbalimbali. Nahitaji channel yangu ikue. Asanteni sana, ninawapenda na muwe na siku njema. Bye.